Naongea sana, tunaenda.
Wewe Mangala.
Sijapigwa. Sijapigwa ila
Yaani wewe umemchezea.
mwanaume kabwata.
Yaani mimi nakwambia huyu lazima. Yaani wewe. Sheria dundo dundo.
Uvae upendeze, masera tucheze.
Sheria dundo bwana we. Sheria dundo dundo.
Uvae upendeze, unywe pombe ulewe, hakuna kukanyagana, tunaruka wote jama, masera turuke,
Sheria dundo mwamba we. Sheria dundo dundo. Sheria dundo bwana we. Sheria dundo dundo. Sheria dundo dundo mwamba we.
uvae upendeze.
Sheria dundo dundo.
Hivi unajua kuchamba? Yaani yule mama kanichamba, mama yake si anachamba.
Ulimchekea.
Hey, yaani kanichamba.
Awe Mangala. We Mangala Kirikou.
Mangala kiliko.
Nini tena imekuwaje hapo, mbona kuja
Hebu njoo bwana mbea mwenzetu, mambo huko yashatokea.
Imekuwaje tena?
Yaani huku alishakuwa mbaya, hali ya hewa imechafuka.
Mabomu amerudi tena au?
Mabomu amerudi tena, usiongelee mambo ya mabomu, usitutishe.
Kumbe.
Usitufanye tukakimbia hapa bila nguo. Nisikize kwambie. Huyu. Hey, atamalizia mwenyewe. Haya, elezea.
Nimekutana na Sia na mama yake.
Bibi wewe sogeaga hapa.
Tena Sia Nyampua na mama yake. Wamenichamba mimi. Oh, sijui na nini mmemsema mwanangu. Nikasema mwanao yupi? Najua mna madamu wenu. Mfikishieni salamu huyo madamu wenu. Nimeenda kwa madamu wenu. Tumekuja kwako hapa.
Sasa kaleta.
Sijui unanielewa?
Alivoleta nimetuliza afu nikasema twende kwa Mangala.
Wewe unajua kuchamba.
Hey.
Mangala nimechambwa leo mimi mbele za watu.
Wewe yani sikilizeni, hakuna kupoa.
Shida iko wapi?
Unapoaje?
Huyu naye mjinga. Ningekuwa mimi kwanza ningemkunguta huyo mtu mwenyewe, alafu na mama yake, alafu maneno wapi?
Wewe unaongea, wewe umeona walivyonishambulia?
Wewe
Umeona?
bwana nawe tulia, umeogopa hata kutumbua michurusi. Twendeni huko huko.
Naye kakua sana bwana. Kama mimi baridi.
Twende huko. Ngoja.
Hey.
Nilijua kama utachapia tu kazi ya kusema wenzio tu.
Twende.
Twende.
Twendeni huko huko. Haiwezekani. Kwa nini?
Ah, bwana niache mimi nichukue viatu.
Kwa nini wamchambie
Uvae upendeze, masera tucheze.
Sheria dundo bwana we.
Naona tunaulizia kama ni
Nilipanga siku mbili hizi hizi tu niende. Ila sasa kutokana na mzunguko wangu pale nyumbani basi nimeshindwa kabisa muda. Ila kesho nikiamka salama naweza nikaja tukaongoza wote.
Basi kujitahidi maana jambo ndio liko rere.
Haya.
Shoga yangu, jana nimepika mboga nimezidisha chumvi.
Yaani alinichamba yule mama mpaka nilikuwa natetemeka.
Yule mama atakuwa mchawi.
Nyinyi mnaongea sana, tunaenda.
Wewe waone sheria dundo. Mimi nasema we kwetu kuna mdundo kibali. Mbona vipi? Vipi shida nini? Mimi si mama yako mimi au? Punguzeni wizi, sio vizuri, mtakuja kufa. Mtakuja kuchomwa moto. Matatizo gani mnajitafuta? Na wewe mtoto mdogo wewe.
Sijapigwa. Sijapigwa ila
Yaani wewe umemchezea.
mwanaume kabwata.
Yaani mimi nakwambia huyu lazima. Yaani wewe tusubiri.
Unaingia katika mambo ya kuwakaba watu wazima, una aibu. Wewe mimi sina kuzaa huku nimesimama. Au huku ninakuzaa huku natembea. Wewe una haya wewe mtoto wa kiume wewe. Katafute kazi mwanangu, haya sio maisha. Tafuta kazi ufanye, usipende kukaa vichochoroni kwa baba kubwa.
Sasa kama wewe mtoto.
Kusubiri. Wewe unakimbia nini?
Unakimbia nini?
Unakimbia nini?
Ungesimama wewe tunakuja huko ndani kwako.
Muone. Tena ukome na kutukimbia hivyo hivyo, mwanamke gani wewe? Sura imekunyata nyao.
Kwanza mimi nataka nikuulize, sababu wewe mpaka unachukua wanaume wa watu afu kumbe nguvu huna. Kitu gani? Eh? Yaani wewe ungemchukua mume wangu mimi.
Yaani
Hey, fanya kama unaona. Kwanza na mwanamume mwenyewe alivyomweka hapa.
unajua alivyokuwa na mama yake alikuwa anasemaje? Unajua alivyokuwa na eti huyo ndio alikuwa na wenzie wamekuja kunichamba. Wewe sasa hivi
Wewe naye damu imepoa.
Yaani huyo mnamchekea. Yaani ningekwamini kwanza ni yaani umewahi kukimbia ningekukamata yani wewe.
Jamani, kwani kuna nini?
Kuna nini kinakuhusu nini? Muone sura imekushuka shuu.
Kuna nini? Si umuulize huyo mwenzio aliyokimbia.
Kianga bukwa.
Jamani, kwanza niulize.
Anaweza kukimbia bila kujua nini.
Umezaliwa lini hapa mpaka unikabe mimi mama yako? Mimi si kama mama yako tu. Eh? Watu wa sasa hivi mkivuta bange mnakosa hata akili. Eh? Yaani wewe unikabe mimi kweli na unanijua kabisa. Eh?
Yaani watoto sasa hivi nyinyi, mbona mna tabia za ajabu ajabu? Mimi unikome unaponikuta kama mama yako nakwambia. Tena kuanzia leo hii ukinikuta nimepita barabarani sio unikabe. Yaani nakwambiaje huo uni nyinyi ndio mmeuanza mpya. Wenzenu sisi tumeanza toka zamani. Wewe unavuta bangi sasa hivi unamjua babako, unamjua mamako. Zamani sisi tulikuwa tunavuta bangi hatumjui baba yangu wala mama yangu. Na tunafanya uni nyama. Wewe uni unamjua kabisa huyu mama fulani anakaa fulani. Mimi nashinda wewe kuzuru. Wapumbavu kweli nyinyi.
Hapo ulipo umekaa hivi. Unajipima homa, unaongea na simu, au inakuwaje mpaka unashabikia mambo yasiyokuhusu?
Muulize.
Wewe, shut up. Tulia kama moja.
Kwanza
Narudi kwako wewe Bikilemba wewe. Usojitambua sio na akili timamu. Tena mwambie mama yako kama anawanga usiku sisi tunawanga mchana. Hatumuogopi hata kwa nini. Sawa eh?
Nionyeshe kwanza, nionyeshe kwanza madamu wenu.
Hey, hujanijua.
Nionyeshe, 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 nionyeshe.
Hujanijua eh? Basi kwa taarifa yako, mimi naruka na mama yako, naruka na wewe na babako kama iko hai mwambie aje.
yaani kwanza sio Emi tu.
Umeelewa? Hey.
Sio Emi tu, kuonyesha Emi.
Twende hapo.
Na nilikwambia timu Ugwadu hujaijua wewe.
Kwanza mimi nakwambia ndo yaani mimi nakwambia ninafanya push up, yaani huyu Emi.
Hujajua timu Ugwadu. Umeiona balaa lake?
Yaani wewe push up, yaani unafanya push up hivi. Yaani nakwambia push up hivi nakwambia.
Shoga yangu, ushapuso hivyo.
Apata.
Sikiliza.
Kumbe vipi? Po. Haya basi tuondoke shusi.
Achana nao. Msuto ushampata na kama anaweza wewe mama yako mwambie atufuate tena.
Tena tunataka tumuone.
Na bado tunamsubiri kwa hamu na yeye.
Wewe mama yako taarifa zake tunazo. Mwanga. Mama yako piloti. Wenzao anaendesha ndege, mama yako anaendesha ungo. Sasa mwambie huo usafiri wake usitumia mafuta. Sisi tunatumia damu ya Mungu.
Nilikwambia kuna Madamu Wemi.
Kwanza tuondokeni na bado tutakurudia.
Umemwona eh? Sasa hiyo tati gazeti lenyewe linakuja. Utaisoma namba.
Tutakurudia humo ndani.
Nyie nao, nyie haya twendeni vishankuku na nyie. Haya tuondokeni.
Tutakurudia, tutakurudia.
Jamani.
Twende. Twende, twende.
Apigwe.
Twende twende nini kwanza hasira hazijatuisha.
Leo huyu apigwe.
Wewe mwanzo leo na mwisho leo ukome kuingilia sokuhusu, sawa? Macho yamekupalama, yamekutoka shu kama mwanamke malaya wa Kimboka.
Nilijua kama Mangala utakuja kumkomesha na ndio maana
Tuondokeni.
Jamani.
nikaachana naye.
Twendeni.
Tuondoke.
Basi shoga yangu hela kusuka una.
Tuondoke udugu wangu.
Ungenyoa kama mimi fasheni. Hey, mwenyewe kama mwanafunzi wa shule.
Twende bwana wewe.
Hai, po.
Tuondoke udugu wangu. Achana naye na bado tarudia.
Wewe uniwe kwetu kuna pati kibali tunacho. Ninasema sheria dundo wewe, we masela sheria dundo wewe. Wewe.
Poa mwanangu, mangu ulizingua ule muda mwanangu. Hata kitu nitaleta mbele tu mwanangu, unachukua ile unakanyaga mwanangu, akusukumizaji ni mkubwa kama vile mwanangu.
Mwanangu wewe ukujua tu mwanangu. Kwa hiyo inakuwaje bibi mkubwa kama yule anatuvimbia sisi? Eh?
Ngondo sasa hiyo mwanangu, wewe kama ngondo yenyewe.
Alafu ni swala sio la kulaumiana mwanangu. Alafu tambua kwamba tulikuwa wote.
Ah, wewe ndo uko mbele pale, mimi niko nyuma kwenda na avizia. Mwanangu umejitokeza, mimi nifanye nini? Sasa kama ile unaenda na shangaa unasukumizwa na bibi mkubwa kama vile ndo nini? Si uchawi hiyo ngondo mwanangu ile jau.
Sasa imeshaisha mwanangu.
Ah.
Fanya imeisha.
Sema nini baridi? Vipi sasa mimi sielewi mwanangu.
Kuna mchongo mwanangu.
Ni sana.
Sasa huu mchongo inatakiwa tuwe makini. Unaelewa? Huu mchongo ni mkubwa. Natoa nini tena? Bado nazo.
Ah.
Haupoi.
Ah, napoaje sasa mwanangu? Ah.
Sikia kwambie. Huo mchongo wenyewe unajua tunaenda wapi? Kisarawe.
Ndio.
Sasa tukifika pale tunaenda kisela zaidi sasa. Kule si watoto wa bushi na sisi tumetoka town. Kwa hiyo cha msingi tunaenda kuwakalisha.
Au sio?
Unanielewa sijui vizuri?
Kubali.
Nipate hapo mwanangu.
Kupata mwanangu hapo ile. Ni baridi tu, tili tala 53 si atu andafiuga jai bado poa mwanangu ile ile. Si tunasepa tu.
Na tukiona kifimbo sisi tunapita nacho.
Baridi tu.
Au sio?
Mwanangu, unaonaje?
Kwa hiyo mwanangu fresh mwanangu.
Baridi mwanangu.
Tunafanyaje sasa?
Sema hapa mwanangu hapa dakika hizi.
Hii kitu kimeisha. Hamna kingine huko.
Ila mwanangu dakika kama hizi mimi sielewi mwanangu. Juzi juzi hapo tumetoka kuvurumushwa muda si mrefu na wajomba mwanangu.
Wewe wajomba umri huu bado unawakimbia wajomba?
Ah, wewe wajomba.
Eh?
Matukio mengi mwanangu.
Wewe uliona
Una wapi mwanangu? Mimi juzi juzi niko na wanangu hapa mwanangu ataka nape pete zangu hapa na shanga he wajomba anatokea huko. Nikaona mimi ni chimbe tu. Ndio hivyo mwanangu.
cha msingi tu makini.
Ndio hicho kikubali.
Umakini unatakiwa sana. Tofauti na hivi unaishia Segerea.
Ndio hivyo mimi nakuelekeza.
Sasa huo mchongo unatakiwa mwanangu, twende tuko kamili.
Ile issue tunayo. Imo.
Tawala.
Cha msingi tufanye. Malizia, alafu tunaenda kuipiga maskani tu kabisa, tunalala na kulala, hii tunaanza kesho tunaondoka vipi? Ndio.
Baridi mwanangu.
Fanya hivi.
Oa, takucheki mwanangu. Oa, baridi mwanangu.
Bwana niachie basi kidogo wewe.
Ah, hebu subiri humu hamna humu kweli humu. Wateja kati vitu vipo humu. Ah, imeisha mwanangu.
Achia hata hiyo basi.
Oa, baridi mwanangu.
Haina noma mwana.
Ile ile.
Unayo. Mara lawama lawama. Kwa nini hajaja kunigombea? Bila fresh.
Wewe wauni sheria dundo wewe. We masela sheria du. Basi twende sheria dundo.
Nasema nini kama
Ndio.
hapa kuna kitu hakipo poa kabisa. Yaani haiwezekani kazi inakuwa ngumu kiasi hiki.
Unajua nikwambie kitu? Pandekani. Huu mtaa una wauni wengi. Ni wengi. Ila unapotaka kufanya kazi, upite mtaani kuangalia, aisee ukute hata mmoja.
Hapo ndipo nasema yani huenda kuna watu wanasababisha kazi yetu iwe ngumu. Na hisi labda huenda kuna mafundi wenzetu wanashiriki katika hili jambo.
Ah, tugeuka.
That's why nikaomba kibali nisivae uniform. Kwa sababu pia ukitoka na uniform unasanukiwa mapema mno.
Wewe umeongea kitu kizuri sana.
Kungekuwa na possibility ya kwamba askari wote tusivae uniform, ingekuwa vizuri zaidi. Ila sasa pia tatizo linakuja, askari wote hatujavaa uniform. Ukija kumkamata mtu ni sawa, una kibali, atakwambia uko nje ya nini, nje ya kazi.
Sahihi. Sasa sikia nikwambie. Unajua cha kufanya hapa? Twende ofisini. Tutapofika kule tutapokaa chini. Mimi naamini tukikaa watu wanne watano tukishaongea, si jambo la tukalimaliza.
Ila pia katika hapo wanne watano hapo hapo nao panakuwa na kipengele,
Sasa sikia nikwambie. Wewe ulikuwa unataka tufanyaje au
maana huwezi jua katika hao wanne watano tutakaowahusisha, maana sisi hatujui nani anatugeuka.
Uko sahihi.
Katika hao wanne watano tutakaowahusisha,
Sasa tufanyaje?
sema nini? Wewe tufike ofisini, mambo mengine tutajua mbele ya safari.
Sahihi, twende.
Ila kinachotakiwa zaidi tuongeze umakini zaidi, yani tuongeze umakini zaidi, haiwezekani waoni watuzidi nguvu. Tufike ofisini. Yaani inachosha.
Naboa sana.
Sheria dundo. Basi twende wanangu, watoto wa mwani wana pale.
Shoga yangu. Au
Hey. Tunamdai. Yaani wewe umejifanya mjanja kutukimbia na siku ndio ilikuwa leo. Yaani tulipanga kabisa kuja kukufuata, tunataka vile vijola. Upo?
Na ndio Mungu kajalia sasa tumekutana naye.
Hey. Jamani, wewe huu mziki haukuhusu.
Hata salamu. Kwanza salamu ina umuhimu gani?
Tena huu mziki ni wa Kichina, tunacheza sisi wenye mapanga mkononi. Upo? Wewe haya mambo yakuhusu kabisa, tulia kama moja. Haya, ule mzigo uko wapi shoga yangu?
Mmemaliza kuongea?
Sio tumemaliza.
Udugu leo kwanza
Tumekuachia gepu tu ili tukuone na utajitetea nini.
Hey! Ndio maana leo upo kwa kujiamini sana.
Shilingi 8,000 unatamba, nimekununulia kijola cha shilingi 15,000 unayo wewe? Mpaka uende ukadange ukanunua kijola cha shilingi 8,000.
Baba, mambo hayo ndio tunayoyataka.
Lete. Chabuli hata kukataliwe, lete. Lete. Lete.
Ana fuko lake kabisa.
Kumbe ndio maana ulikuwa unajiamini, umeibeba vijola. Mambo si ndio hayo haswa, na ukiwa una uwezo wa kulipa.
Mwanamke kujiamini.
Hiko ndio kilichokuwa kinatakiwa.
Kilampa.
Sema kajitahidi.
Kali yako watandika.
Niache mimi sasa hivi, nichanganye.
Shoga yangu ndio umekasirika.
Wewe nataka nisheke.
Wewe naye, ngoja nikwambie shoga yangu. Mimi sio kama tukupendi, tunakupenda. Ila siku ile yule Aisha Komwe ndo kaja nakwambia, madam mimi sijui na nini. Mimi nifanyeje? Na mimi ndo mtu wa mwisho. Nikifanya ile pipi uwanjani abaki mtu. Upo?
Nikipiga filimbi pipi uwanjani abaki mtu. Sio wewe sio kuja kunichamba nusu uvue dera wewe.
Kumbe na umama eh?
Shoga we, kashawishiwa. Hivi unajua kushawishiwa kubaya? Yaani ogopa mtu anayekushawishi. Kashawishiwa mama huyu kama bisi jikoni tata anatatalika, ukimjaza anaje.
Kwanza shoga yangu tusingemchamba asingelipa. Ila sasa kwa sababu ushaleta, basi kuanzia leo Timu Ugwadu. Kuanzia leo na wewe nini? Timu Ugwadu. Tutaungana pamoja, kazi iendelee. Sasa sikiliza. Shoga yangu. Sikajifanya katukimbia yule. Hayupo, tumekuja wawili na bahati nzuri tumekutana nao. Na hivi viwili, shika kimoja na mimi changu ndio hiki hapa. Uzi nao na natamba nao. Upo?
Tuna shida ndogo ndogo.
Ehe. Sasa lolote litakalotokea. Eti si nini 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 mmekutana naye kule, kijana changu. Niletee hapa.
Hem, subiri kwanza, nataka niulize swali. Kwa hiyo nataka kuniambia hivyo vijana mnagawana nyi wawili?
Sio swali la kuuliza shoga. Yes, katukimbia. Sisi ndio tumekutana na wewe. Yeye ndo alitushawishi tumekuja kukuchamba wewe. Leo yeye kaingia mitini. Si tufanyeje?
Ah, bibi wewe, angekuwa na vitaka angekuja kuvifuata upo.
Wewe ndio mwenye akili.
Imeisha hiyo.
Imeisha. Haina shida.
Tuondokeni.
Sheria dundo nipe mtoto nipige japo kimoko. Ah. Wanangu bombom vipi mnasikia joto? Mama. Twende sasa, vua shati tupa wigi cheza dundo. Nikisema mama mina sheria dundo. Mama. Shika mtoto shika huno kamata huno. Shikilia huno kama vipingiza.